Halitaki hata kukaa chini. Akilikalisha chini kakapita kasisimizi du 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 du. Kanataka tu mama libebe wakati wote, linashinda mgongoni. Baba yake ndo huyo, hawezi kubeba mtoto wake. Wako wanaume hata kubeba mtoto wake mwenyewe hawezi. Baba fulani, mshike mtoto. We, mshike mtoto wako. Mwisho unamwangushia makusudi tu mwilini. Hey! Unakuta ameshika mtoto, utafikiri kashika paka. Na watoto wana sense. Akijua aliyenibeba hajanibeba kwa upendo, mwili unasisimuka, anashusha maji hapo hapo. Ndio nasikia baba, ndio maana mimi nakataaga hivi hivi. Ndio maana nakataaga hivi hivi. Sasa wewe unafikiri amkojolee nani? Wewe ndio baba yake. Wanaume. Wanaume. Barikiwe sana dada yangu. Nimepata na Msimbazi. Kuna watu siku moja wakasema wanaompelekea hela mtu mhubiri mimi wananiuzi. Yaani yeye mwenyewe hajawahi kunitumia hela. Alafu wanaonipa hela ili kuchangia mafuta, kuchangia vitu eti wananiuzi. Kuna watu wana roho ya korosho. Kwanza hata nikisema wana roho ya korosho nimewasifia, korosho zina bei. Wana roho ya mbazi. Amen. Unajua wakileta hela wanaharibu mtiririko. Mimi mtiririko wa mahubiri naenda kununulia kilo ya nyama. Amen. Barikiwe sana dada yangu. Wanaume, mara ya mwisho kumwogesha mtoto wako na kumvalisha, unakumbuka? Maswali mengine tumalizanage hapa hapa. Maana nikisema mnasema anatuonea, anatusema sana wanaume. Sina mimi mwanaume mwenzenu, ndio maana nasema haya. Nauliza swali. Mara ya mwisho kumwogesha mtoto wako na ukamvalisha nepi na kila kitu, ukamfunga, ukamnani, unakumbuka? Na mara ya mwisho kutambulisha watoto wako, hata leo tu. Huyu mtoto wetu wa kwanza, huyu wa pili, tuna watoto wangapi? Mmoja tulizaa mwaka, mwingine mwaka. Utafikiri ulikuwa koleba. Utafikiri umewahi kuwaogesha, kuwavalisha nguo. Alafu nategemea kazi zote hizo anafanya mwanamke. Kwa nini asikongoroke haraka? Kwa nini asizeke haraka? Alafu anazeka haraka, unaanza kusema leo kweli utoe kafara wazazi wako. Unafikiri wao wazazi wako hawakupenda pesa? Kwa nini hawakukutoa wewe? Wazazi wako wamekulea kwa tabu, kwa mateso, alafu leo wewe ndio unawaza kuwaua. Mtafutaji asiye na Mungu ndani ni mtu hatari. Unawazaje kuua wazazi wako kweli? Alafu hivi utakuwa na raha gani? Una mali yenye damu za ndugu zako. Hivi hata ukiendesha gari kwa kafara za watoto wako, una raha na hiyo gari? Ukiishi kwenye nyumba ya kifahari ambayo hata ukiona rangi unaona kama damu ya mama yako, damu ya wazazi wako, damu ya watoto wako, unaishije kwenye hiyo nyumba ambako hakuna mtu anayekudai? Una amani kabisa. Ndio, yani moyo au kusudi. Ukinywa kasoda hakakusuti, lakini kama pesa za matambiko, pesa za kafara, hata soda unahisi kama unakunywa damu za watu. Ukila nyama unakuwa kama unakula nyama za watu. Ukilala unakuwa kama umewalalia watu. Ukifanya mambo ya maana unakuwa huna amani nayo. Naomba, dunia hii tuna maisha mafupi mno. Dunia hii tuna miaka michache. Dunia hii huwezi kuishi miaka mingi sana. Biblia imeshasema miaka yako ya kuishi ni 70. Ukivuka kidogo 80. Sasa hii miaka 80 itakusaidia nini? Wachache wanaofikisha miaka 90. Tuna babu yetu mmoja ambaye yupo rais mstaafu, ndo na miaka 90 na kitu. Na yeye mnaona anasahau mpaka watoto wake. Anamuuliza mke wake, hivi yule mwanetu yule anaitwa nani vile?
Wanamwambia mtoto wako mmoja sasa tayari ni rais Zanzibar. Ah, kumbe ni nani yule? Watoto wake mwenyewe. Lakini kwa nini Mwinyi ameishi miaka yote hiyo? Mwinyi ni kati ya wazee wasio na visasi moyoni. Ndio maana anaitwa mzee Ruksa. Nani saizi ni adui wa Mwinyi? Useme hapa tukushangae. Mwinyi anatembea Dar es Salaam peke yake, anafanya mazoezi, hakuna mtu anamwaza. Anaweza kawa na mlinzi mmoja tu, hana shida. Lakini wewe mwangalie jirani yako, sura tu inaonyesha ana vinyongo na watu huyo. Wewe angalia tu sura yake ilivyojikunja, anavyojikunja utafikiri yuyu na nani. Wewe angalia sura yake, unaionaje? Unaionaje sura ya kamama yako? Kalivyo na, yani ndani humo ana vinyongo na mawifi, vinyongo mama mkwe, vinyongo waimbaji wenzake, vinyongo wa mama wenzake, hata wakivaa vizuri vinyongo, wakinenea vizuri vinyongo. Sasa utakosa kufa haraka wewe. Umebeba watu moyoni, moyo umeugeuza umekuwa funzo. Kila mtu, hata mimi niliposimama hapa unanionea kinyongo, utakufa wewe. Unanionea kinyongo mtu nakula kwangu, nalala kwangu, sina hakuna chochote kinachokusumbua, bado unanichukia. Kwanza tumeonana hapa hapa. Uliwahi kuniona live? Hasa unaanzaje kumchukia mtu ambaye hata hujawahi kumuona? Mtu mmoja akawa ananisema mbele yangu. Unajua mimi ukiniangalia YouTube unaweza usinifahamu haraka ukiniona live. Kwa sababu live nikitaka kusafiri vizuri nakula cap, t-shirt, jeans. Nakula laba ya maana. Kwa hiyo nikitembea watu wanasema hawezi kuwa huyu. Ah, we yule avae t-shirt nani? Hapana. Sasa ndio usalama wangu sasa. Ndio nasafiri bila shida, hata kwenye mabasi wanaweka klipu zangu, tunakaa na jirani anasema huyu baba nampenda, na okay. Na mimi niko hapa hapa anasema yani anaanza kunielezea mimi kuhusu habari zangu. Anasema huyu anakaa da. Yaani kanisa lake liko Kariakoo. Ah. Yaani mimi sina kanisa Kariakoo, sikai da. Da kule nafanyaga huduma tu. Kwa hiyo wanabaki wananishangaa. Ubarikiwe. Umeniona? Ningekuwa na simu tungepiga na picha. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Msimbazi. Wewe unafikiri mtu wa ovyo ovyo huyo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akawa ananiangalia, alafu huko ananisimulia. Huyu. Na mimi nasema okay. Sasa mtu mmoja ananiponda, ni mimi mwenyewe. Anasema unajua huyu jamaa watu hawamjui tu. Huyu jamaa Freemason. Namwambia anasema huyu Freemason kabisa. Wewe uone mikutano yake inavyokusanya watu. Yaani kama hivi hapa. Eti nyie mmekusanya na nguvu ya Freemason. Anasema yule Freemason, yani akifanya mkutano na njaa, akifanya semina kwenye makanisa yanafurika mpaka nje. Sio hivi hivi. Nguvu ya Freemason huyo. Na mimi namuuliza, Anasema ndio. Akasema alafu dawa zake ziko kwenye vitambaa. Unajua mimi natoka Tukuyu, baridi, nikienda Dar joto, nikihubiri lazima ni sweat sana. Kwa hiyo kama nasema ndio maana akihubiri anachukua kitambaa anafuta. Anahubiri anachukua kitambaa anafuta. Sasa wewe unaona nimeroa mpaka majasho. Unataka nisifute niendelee kuwapa watu vichefuchefu na majasho. Yaani anasema sasa siku moja kumbe kweli hii idea wanayo wengi. Siku moja nimeenda mahali kuhubiri, nimeweka vitambaa vyangu. Alafu moyoni nasema vitambaa vimechoka ninunue vingine. Hivi vitakuwa vimechoka. Kwa hiyo nikasema mbarikiwe sana. Sasa wakanajiuliza mbona ashituki? Alafu siku ile ndo nilihubiri kuliko siku zingine zote. Wakasema ha, sasa mmoja ndo akaja. Sasa mchungaji, unajua kwa nini tulikubadilisha vitambaa? Nikasema sikujua. Ha, tulijua vile vina nguvu za giza.
Angalia jirani yako, mwambie acha ushamba. Sasa wewe utumie nguvu za giza kuwakemea watu wasiwe walevi, kuwakemea watu wasitoe kafara, kuwakemea watu wasinyanyase wake zao. Mpaka ndio niende nikatafuta nguvu za giza kweli? Yaani kukuonya kwenye maovu yako, nitumie maovu kukuonya maovu. Alafu nikifanya hivi kwa nguvu za giza, mwisho wa siku niende wapi? Nikaione mbingu ya wapi wakati natumia nguvu za giza? Kwa hiyo watu hatari duniani ni watafutaji. Watafutaji bila Yesu ndani. Nataka nikwambie, utafanya mambo ya ajabu watu wakushangae. Utafanya vitu vya kutisha. Wewe angalia mpaka leo, hata hivi ninavyoongea hapa, kuna watu madukani kwao wameweka hirizi, wameweka matunguli, wameweka sijui nini. Wengine ukiingia humo ndani unajikuta uko nje, wewe huelewi. Wengine wameenda mpaka kwa waganga. Hivi ninavyoongea, anauza mchele na matunguli, analima mashamba na matunguli, anafuga ng'ombe na matunguli. Na wewe uko hapa, wewe ni ajenti wa kuzimu. Mbingu isahau kabisa. Kule wanaenda watakatifu waliofua mavazi yao kwenye damu ya mwana kondoo, wamebadilishwa maisha. Amen. Sasa unategemea nguvu za giza kweli? Katoto tu kamefaulu form 1 hirizi. Hivi sasa kienda chuo kikuu, sio utatafuta begi kabisa. Kama siku hizi shule zetu nyingi vitoto vinaanguka na mapepo. Vitoto tunajiuliza mapepo yametoka wapi? Kumbe kuna wazee ambao hawaamini kama Mungu anaweza kawatunza watoto wao, anaweza kawasaidia watoto wao, wanawavalisha hirizi. Na hirizi inaitwa mapepo. Hirizi nimekwambia ni antena ya kuzimu. Sasa ulifunga dishi la Azam nini? Si ulifunga ili uone mipira, ili uangalie tamthilia, ili uone maigizo. Na ukifunga hirizi kwenye nyumba yako, umefunga dishi la kuzimu. Lazima uone maruerue, usiyashangae ndio chaneli zake. Unashangaa nini? Wewe mwenyewe umefunga hayo madawa, ulienda kutafuta Tanga, Sumbawanga, wapi? Ndio maana vitoto vinaweweseka usiku, ndio maana kuna vitu vinatembea kwenye bati, ndio maana kuna wakati wewe mwenyewe akili zako zinakupotea, ndio maana kuna wakati yani unaingia ndani unasahau ulichokuwa unaenda kuchukua, unarudi tena, yani maruerue. Alafu unasema wachungaji mniombee, kangoe hirizi. Na wengine kwa ujinga eti analala na mifupa ya nguruwe. Unamuuliza ya nini? Ha, unajua mapepo yanaogopaga nguruwe. Hey. Unajua kuna vitu unafanya hata shetani mwenyewe anasema na ushetani wangu, ila huyo ameniovertake. Unalala na mifupa ya nguruwe, eti shetani anaogopa mifupa. Hivi wasomaji wa Biblia, mnaosoma Biblia, hivi wale nguruwe wa Mgerasi walipo nani, yale mapepo yalitoka kwa Mgerasi yalienda wapi? Nguruwe waliokufa. Kama mapepo yaliingia kwa nguruwe walio hai, mapepo yaliingia kwa nguruwe walio hai, sembuse mfupa. Ndio basi mimi nikushauri la kisasa, uwe unaliweka kule chumbani, ulifunge kwenye tendegu la kitanda, ili wachawi wanapokuja na mapepo liwe linanguruma. Sasa unaweka mfupa, yaani shetani akikuonea anakunyanyasa kweli, anakunyanyasa. Elimu bila Yesu ni zero nyeusi. Ndio maana kuna watu wasomi kabisa na masters wanakunywa gongo. Yaani unajiuliza hata elimu haiwezi kukupa kaustaarabu kidogo. Mtu msomi michepuko haihesabiki. I say, mwangalie jirani yako, mwambie tegemea jina la Yesu. Mwambie tegemea nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo utafutaji ni muhimu sana. Huyu kijana kilichomponza alikuwa mtafutaji asiye na akili. Anamwambia baba yake, nipe sehemu ya mali. Baba akasema sawa.
Sehemu yako ipo. Akachukua mali, lakini mali bila Mungu ndani yake zitakupoteza, zitakufanya mali ambapo sipo. Ndio maana Biblia inasema akakusanya mali akaenda nchi ya wapi? Hivi wangapi wamesoma shule la kwanza mpaka la saba? Mlikuwa na somo la jiografia? Ulisoma mambo ya ramani, atlas. Dunia ina mabara mangapi? Wale ambao virus hawajakula matirio yote. Ana wengine saa hizi virus walishatafuta mambo ya shule hayamo kabisa. Maana shuleni tulijifunza vitu vingi, hata vingine walitufundisha ambavyo ukimaliza shule huji kuvitumia. Wenzangu mliokuwa wataalamu wa hesabu, ile kanuni ya pai mara kipenyo sijui chini ya ngapi, unaitumia kwenye nini kwenye maisha yako ya kawaida? Walimu Mungu anawasumu. Walitutesa kweli. Yale masomo tuliyokuwa tunachora kwa bikari yanawasaidia labda watu wa ujenzi na watu wengine huko. Lakini wengine wetu tunaolima michele vitu gani, unaweza ukachora shamba lako kwa bikari. Kuna vitu vingi tulivisoma. Anyway, walitaka tutujue mambo mengi. Lakini nilichotaka kusema, kwenye masomo yako ya jiografia ulisikia nchi ya mbali iko bara gani? Maana Biblia inasema akakusanya mali akaenda nchi ya wapi? Sasa nchi ya mbali iko kwenye bara lipi? Mliosoma jiografia punga mikono. Nchi ya mbali iko bara lipi? Unajua hili ni fumbo. Hakuna nchi inaitwa nchi ya mbali. Hii ni fumbo. Maana yake kila mmoja ana nchi yake ya mbali. Huyu akachukua pesa akaenda nchi ya mbali. Kuna wengine nchi yao ya mbali mtaa wa pili. Kuna wengine nchi yake ya mbali nyumba ya jirani. Kuna wengine nchi ya mbali Igawa. Kuna wengine nchi ya mbali Mbeya mjini. Kila mmoja ambaye anatenda kutapanya mali ana nchi yake ya wapi? Ya mbali. Ndio maana wengine hapa wanaume, nchi yako ya mbali kasichana ka form 4. Nchi yako ya mbali yule mama mjane. Nchi yako ya mbali ule mtaa ule. Kila mmoja na nchi yake ya mbali. Wanaume, nchi yako ya mbali iko wapi? Nchi yako ya mbali ambako pesa zote za mpunga zinakoishia, pesa zote za udalali zinakoishia, pesa zote za bodaboda, pesa zote za bajaji zinakoishia. Nchi yako ya mbali iko wapi? Wanaume, huyu kijana maandiko yanatuambia akakusanya pesa zote akaenda nchi ya wapi? Ndio maana siku moja niliwaambia, na nyie wanawake mwage na huruma. Wanawake muko hapa, mwage na huruma. Yaani wewe mtu akakulimia maheka yote ya mpunga, yaani akuhangaikie wewe kweli, hata huruma haikujii. Unamwambia lete hela zote, humuulizi hata kwamba umeuza kiasi gani. Nimepata milioni 2. Mbona umeniletea zote? Hiyo moja si umpe mwenzangu anayekufulia nguo, anayekulishia watoto. Mimi ni jambazi tu, mimi ni mchepuko, mimi ni mwizi, mimi ni tapeli. Kwa nini wakati mwingine hamna huruma nyie wa mama nyie? Kwa nini hamna huruma? Wewe mwanaume amekufungulia saluni, sio mume wako. Amekununulia simu ya gharama, sio mume wako. Amekupa mtaji, sio mume wako. Alafu bado unamsumbua. Hey! Kuna wanawake ukimwangalia, niliwahi kusema Kuna wanawake ukimwangalia umalaya mtupu, kutoka viatu mpaka nywele, umalaya. Yaani kiatu mume wa mtu, siketi mume wa mtu, blauzi mume wa mtu, kasimwaliko nako mume wa mtu, pango la nyumba na moishi mume wa mtu, kila kitu mume wa mtu. Alafu unashangaa anapita barabarani, mimi kuolewa sipendi, utumwa sitaki, mimi nataka uhuru. Sasa kama hutaki kuolewa na waume za watu, achana nao, wache wenzako wale wale kuku kwa mlija, wache wenzako waliokubali kuolewa, wale wale matunda ya kwao. Wenzio wamekubali kuishi na viumbe hivi vilivyoshindikana, wewe umeogopa kuishi navyo. Waachie wanawake wenzako wa enjoy. Unaparamia waume za watu, huku kuolewa unasema sitaki. Unasemaje sili nyama ya nguruwe unakunywa supu? Kama hutaki nyama ya nguruwe, acha na supu yake. Hutaki kuolewa, kaa. Hutaki kuolewa alafu macho yako kwa wanaume za watu. Unacheka cheka nao, hey, baba fulani, hey, hey. Katafute wa kwako na wewe. Usione vyaelea vimeundwa. Wako watu wanaovilea. Usiseme tu huyu baba muonekano wake, yani huyu kaka akitembea, huyu ni nini? Kuna kamama kanapeleka maji ya moto bafuni, kuna kamama kanamfulia nguo, kuna kamama kanampikia supu, kakipika nyama kanatoa supu, kanasema kunywa supu wakati na kaanga. Kuna kamama kanamfanyia mambo, ndio maana anapendeza, kanamfanyia masaji, yuko vizuri. Na wewe katafute wa kwako, acha utapeli, mwizi mkubwa wewe. Hata kama uko hapa, lazima nikwambie ukweli. Sawa, tukisema kesho utakuja, sawa, lakini waume za watu achana nao. Unajua cha ajabu na cha kushangaza, hata waizi wa waume za watu nao wanashangilia. Unashangilia ili kujibaraguza ili watu wasiseme ni wewe. Ni wewe, mwizi wa waume za watu ni wewe. Barikiwe dada yangu kabisa. Acha waume za watu wale watunze wake zao. Ndio. Kwa nini unamfanya mwenzako anakonda kwa sababu yako wewe? Mwenzako anashindwa kuvaa vitenge vya maana vinaishia kwako. Mwenzako anashindwa kuvaa vizuri kisa tu upo panya buku.
Yani kwa mahubiri haya mi kesho sitakuja.
Utakuwa umeenda wapi? Utakuwa umeenda kuwinda waume za watu wapi? Mdangaji wewe. Na sura yako imekaa kiudangaji dangaji tu. Wewe si unaona hata macho yako utafikiri umekula kungu. Yaani yote hii kunyemelea waume za watu. Nataka nikwambie Mungu amenituma kuwapa akili mpya wanaume za watu, waweze kuzinduka, warudi kwa wake zao huko walikokwenda nchi ya mbali. Hatutaki wakae kule, warudi nyumbani. Wamekaa nchi ya mbali ya tosha. Na siku hizi mmebuni mtindo mpya. Niseme nisiseme, wadangaji, siku hizi mmebuni mtindo mpya. Wanaume, wanaume, barikiwe sana. Ngoja nipokee hela kwanza. Haya, sasa ndo tuendelee. Wanaume, unajua kitu gani kinafanya mwanaume unaacha mke wako mliozaa naye watoto, mliohangaika, unaenda kuzamia kwa huyo jambazi? Hawa majambazi siku hizi wamejigundulia, wanaweka vitu kwenye supu. Wanaume shitukeni, ukisikia usiondoke kuna supu. Hey, timua mbio, Mbio, kodisha bajaji, kodisha boda boda, utimue mbio. Yaani ukisikia
We unaondoka na njaa, kuna supu.
Mule kwenye supu kuna mambo. Ndio maana wengi mmehama, hata familia yako umeitelekeza, kila kitu umevitelekeza. Sio akili yako, ulikunywa supu. Ulipokunywa ile supu, unashangaa mawazo, akili zote zinapoteana. Unaanza kusema nilikuwa nasema naondoka, nalala. Anaanza kusema kwanza mke wangu mwenyewe ananizinguaga, wacha nipumzike kidogo. Unafikiri ni akili zako? Supu. Supu ziko kazini. Wewe unafikiri ni akili gani kweli? Akili ya kawaida kweli? Mtu mwanaume na akili zake timamu atelekeze familia yake na mke, aache, anaenda kuishi kwa hiyo kimada.
Hivi ni akili ya kawaida kweli?
Mwangalie mwanaume mwingine unayemuona hapo, mwambie supu baba, mwambie supu. Na wengine hivi naongea hapa hawajatokea nyumbani kwao, wametoka kwa madanga yao huko, wamekuja hapa. Leo nakwambia mwanaume unayenisikiliza, ulikunywa supu, ndio maana nimekusupua. Umesahau na familia, umesahau na watoto, umesahau kila kitu. Yaani kwamba watoto wanakula nini, wanavaa nini, watoto wanaendaje shuleni, huna habari. Na wengine umetelekeza wakezi wangu, mke wako kijijini huko, huko hapa. Hebu muulize jirani yako hapa, mwanaume uliyekaa naye, unakaa wapi hapa? Unakaa wapi hapa? Barikiwa sana rafiki yangu. Rafiki yangu ameniambia ndo mavuno sasa, supu nyingi. Wanaume wanachunwa kweli kweli. Sasa hivi hata zile namba mlikuwa mpokei simu, sikiliza sasa watakavyoanza kukutafuta.
Samueli, upo mahali hii? Sijakuona Joshua. Unakaa wapi Devi? Devi jamani, Devi, umenisuza.
Wakati wa kilimo alikuwa wapi? Amesikia sasa hivi hizo nani zinapitisha na magunia yale yametoka shambani, ndo wanaanza kukumbuka namba zenu. Sasa hivi changamuka, na Mungu amenituma mapema kabla hamjavuna, kabla hamjaleta mpunga mjini. Nimetumwa kama nabii ili nije kuwaonya, hizo supu haziko salama. Wanaume, kimbia supu, utatelekeza familia, utatelekeza mke wako kijijini. Unakaa hapa mjini, watu wewe unarudi lini? Ah, bado nipo. Unakaa wapi? Ah, mtaa wangapi hapo? Nipo. Wewe umeacha watoto kule wanateseka na mke wako. Watoto wamefukuza ndege, wameteseka na michele, alafu matokeo unakuja kula na jambazi. Inaniuma. Inaniuma, utafikiri tumetoka tumbo moja. Yaani unaniuma we kijana, ni vile tu bado hujaona. Moyoni naumia, utafikiri mdogo wangu wewe. Kwa sababu nakumbuka shemeji kule anavyoteseka. Anavuna mpunga. Nyewe wenyewe unaona wakati wa kilimo cha mpunga, wote tunakuwa vijana. Ukimkuta mtu shambani, unaweza ukafika katoroka Mirembe. Ndio. Ukimkuta mtu shambani, kinachoonekana ni meno. Akicheka, he, kumbe mtu. Maana ni matope, matope kila kitu. Alafu ndio mateso yote aliyopata mke wako, migauni yake, misiketi yote alionekana kichaa. Alafu matokeo yake unakuja kusurumu pesa zote. Unasema nikachukue mabati mjini. Unafika mjini unakutana na bati limevaa sketi linalembwa macho kama linakufa kesho. Hilo ndio bati la msauzi au ndio bati la nani? Linaondoka na hela zote. Mama nakuuliza, mabati yako wapi? Nimeweka kwa muuzaji, Nimeacha pale pesa kwa Kimaro, nimesema nikaongezee, nikipata zingine ndio nitakuja kuchukua. Kumbe kuna msauzi. Angalia huyo dada uliyekaa naye, huenda ndio msauzi wa mtu. Simama. Watu nasikia bado. Unajua wengine mnasema bado ni wajanja. Wengine unawafanya kazi wa ndani, wanapika, wanani. Jirani yako huyo, yeye ndio wa ndani, ndio wa nje. Hapa natakiwa wai akafungulie kuku, apitie mboga na nini. Na wengine ndio wale tuliosema kuna wamama ambao sio tu ana kichwa cha nyumba, ana miguu ya nyumba. Yeye ndio kichwa sasa, ndio anategemewa. Nataka niombe kwa ajili yako. Wanaume msikimbie. Nataka niombe hiyo nguvu ya supu iexpire, upate ufahamu mpya. Shetani asikukimbize. Ah, nenda, mahubiri yameisha. Kwa nini ukiona kamoyo kanakwambia tuondoke, tuondoke, kuna kitu. Naomba tulioko mbali wote tujisogeze mara moja tufanye maombi. Wengine tuko kule kwenye nyumba huko, naomba tusogee tuje hivi. Wengine tulituma hapa, amenipa neema ya kuomba kwa ajili yenu. Leo tumetambua tu kidogo, akakusanya kwenda nchi ya mbali. Hatujayatambua vizuri yale makundi mawili ya watu hatari, watafutaji, sijakwambia na lile kundi la pili. Tutaanza kuyachambua vizuri kesho, usikose. Sogea kabisa, sogea kabisa mlioko mbali. Wengine mko barabarani kule, vuka, sogea hapo tufanye maombi. Tulia mahali ulipo, inamisha kichwa chako. Nataka nikuombee, nataka niombe kwa ajili yako. Kuna watu wengi mnasema, mchungaji, umenena maneno mengi, umesema maneno mengi, mengi yalikuwa ya kinabii juu ya maisha yangu. Unasema nimenena maneno ya kinabii juu ya familia yako, juu ya nyumba yako. Mambo mengi uliyokuwa unayafanya, mengi tumeyasema, hata wewe mwenyewe ni shahidi. Unasema ni kweli Mungu amekutuma mtumishi, Mungu amekutuma kwa ajili yangu, Mungu amekutuma kwa ajili yangu ili uweze kuponya moyo wangu. Nami nataka nikuombee ili Mungu akusamehe. Najua umeenda nchi ya mbali, najua katika ulimwengu wa roho shetani amekuchukua. Nataka Bwana anisamehe, aanze maisha mapya ndani yangu, aanze maisha mapya kwenye familia, aanze maisha mapya kwenye maisha yangu. Bwana mchungaji, niombee, mambo mengi hayaendi vizuri, mambo mengi hayajakaa sawa. Nasikia naona laana kwenye maisha yangu, sioni mafanikio. Namhitaji Yesu, namhitaji Mungu kwenye maisha yangu. Unataka tukuombee, nami niko tayari nikuombee, niombe kwa ajili yako. Kama uko tayari, inamisha kichwa chako, funika macho yako, nami nikuombee. Niko tayari kuomba kwa ajili yako. Mko wengi mnaohitaji maombi haya, mko wengi mnaotaka niwaombee. Hebu kimbia mbele hapa mara moja, mlionyosha mikono. Mko wengi sana, sogea hapa mbele, sogea hapa mbele niwaombee, sogea hapa mbele niwaombee, kimbia hapa mbele niwaombee mara moja. Muda wetu umekimbia. Sogea hapa mbele, sogea hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yenu. Njoo hapa mbele, ni nafasi yako nzuri, tunataka tuombe kwa ajili yako. Mungu ayatengeneze maisha. Simama hapo rafiki yangu. Sogea mara moja, sogea mara moja, sogea mara moja, tufanye maombi haya. Kimbia mara moja hapa mbele, maana Mungu amesema na maisha yako. Mungu amesema na maisha yako baba. Mungu amesema na maisha yako kijana. Mungu amesema na maisha yako baba. Njoo baba, usiogope. Njoo kijana, usiogope. Hii nafasi yako nzuri. Shetani asikwambie watu watakushangaa. Ona waliopita hapa ni wengi, na wewe ni miongoni mwa hao. Kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, kimbia hapa mbele, tuombe. Bebeleza. Yupo mtu Mungu anania naye sana. Ndani nakwambia nenda mbele, lakini bado nasuasua. Wamepita wengine hapa, na wao Mungu ana makusudi nao, lakini wewe ndio ulikuwa mlengwa. Nashangaa umenyamaza huko, na kuongeza dakika moja, na kuongeza sekunde chache, uje kumpa Yesu maisha yako. Shetani amekutesa miaka mingi, amenyanyasa maisha yako. Huu ni wakati wako wa kufunguliwa. Hebu tulioko mbele, inua mkono wako juu.
Patisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele yako, naomba unisamehe, nimekukosea kwa mambo mengi, moyo wangu hauna amani. Ujumbe wa leo umegusa maisha yangu, nami kwa unyenyekevu niko mbele ya madhabahu yako, naomba unisamehe, naomba unitakase, naomba unifanye mtu mpya kuanzia leo. Samehe yote yaliyopita, nifanye mtu mpya. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwenye kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo. Kuanzia leo napokea msamaha, napokea msamaha katika jina la Yesu. Ewe shetani, achia maisha yangu, achia maisha yangu kuanzia leo. Mapepo, mizimu, magonjwa hamna nafasi kwenye mwili wangu. Mimi ni mali ya Yesu. Kuanzia leo napokea uponyaji wa rohoni na wa mwilini katika jina la Yesu. Amen. Weka mkono wako kifuani sasa. Weka mkono wako kifuani wakati nakuombea.